Mtazamaji, ni gari la zimamoto likielekea Nyamazobe kwenye tukio la moto, ambapo inadaiwa kwamba katika eneo hili la Nyamazobe wilayani Nyamagana jijini Mwanza kuna nyumba inawaka moto katika muda huu. Hivyo sisi kama VOT Media tunakwenda kutizama tukio hilo na kukuletea live kupitia hapa kwenye YouTube ya VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata habari kama hizi pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Gari hilo likiwa linachanja mbuga kuelekea kule ambako tukio la moto linaendelea katika muda kama huu.
Kwa jinsi moto ulivyokuwa unawaka, lile geti lilikuwa limefungwa, hilo geti la grili. Mtoto analia, anagonga anagonga geti. Yule kaka alichojitahidi, ule mlango ameukanyaga. Alivyokanyaga yule mtoto alikuwa kwenye kona hapo ya mlango, kwenye kona kushoto. Yule mtoto ndio akawa ametoka. Moto umekubali madirishani. Nilichokifanya mimi nikawa nimesogea juu ya jiwe pale, nikawa nimepiga. Kwa kulingana mimi nimekaa sana Tandahimba, namba iko kichwani. Naona nikawa nimepiga wapi? Tandahimba emergency. Tandahimba, yule dada akawa amenijibu kwamba piga 14 kama huko Mwanza. Ndio nikawa nimepiga 14 Mwanza. Ndani ya dakika 10 gari ikawa imeingia hapa. Kiukweli ndugu zetu wamejitahidi sana, kwa sababu moto ulivyokuwa unawaka ungeambukiza nini? Nyaya za umeme. Ina maana huu mtaa wote tusingekuwa na amani hapa.
Bado moto unaendelea kuiteketeza nyumba hii ya mama mmoja hapa katika mtaa wa Nyamazobe. Kama unavyoona tumezungukwa na miti pamoja na mawe. Miundombinu sio rafiki kwa jeshi la zimamoto kuleta gari ya zimamoto katika eneo hili.
Mimi nilipokuwa nyumbani kwangu niliona moshi. Nilipoona moshi nikasema, mbona moshi ni mkali sana. Kidogo nasikia sauti ya mtoto. Baada ya kusikia sauti ya mtoto analia, nikasema labda kanapigwa. Moshi unazidi, nyumba ikapotelea kwenye moshi. Nikamwomba kijana anajenga hapo mbele hapo. Kakaangu, mwanangu, kimbia, kimbia niokolee mtoto anaungua. Ndio akakatiza za hapo anaenda kumuokoa, akakuta pale mlango umerudishiwa, akapiga mlango akaingia ndani akamtoa mtoto.
Salama.
Unaitwa nani?
Grace.
Naomba utusimulie kidogo tukio lilikuwaje hasa?
Kwa kweli siwezi jua kwa sababu nilitoka nilienda kuemea. Wakati nimeondoka niliacha kijana wangu alikuwa amelala. Nikawa nimerudishia tu mlango wa nje, wa ndani nilikuwa sijaufunga. Yaani ulikuwa wazi. Nimeenda huko kwa kweli kwa nyuma siwezi kueleza kwa sababu chanzo sikijui kabisa. Zaidi ya kupigiwa na mume wake na rafiki yangu huyo hapa jirani yangu kwamba nyumba inaungua moto. Nafika nakuta watu wameshafika. Kwa hiyo chanzo sijajua ni nini.
Wapo wanaosema walisikia mlio kama gesi inapasuka ndani.
Gesi ilikuwepo ila ilikuwa imefungwa kabisa. Na hii imepasuka muda si mrefu tu wakati moto ulikuwa umeshashika kabisa. Ndio.
Wengine wanatupa lawama kwako kwamba ulimfungia mtoto ndani.
Hapana. Mlango wa ndani nilikuwa sijafunga, wa nje ndo nilifanya kufanyaje kurudishia. Kwa kweli watakuwa wamenisaidia kwa sababu kila kitu kimeungulia ndani. Sijamlea kitu chochote wala sijafanikiwa kutoa kitu chochote.
Neno lako la mwisho.
Nawashukuru wale wote ambao wamekuja kunisaidia kabla sijafika, waendelee na moyo huo.
Baada ya jitihada kubwa zilizofanywa na jeshi la zimamoto, moto huu ulizimika. Na hapa jeshi la zimamoto jijini Mwanza linatoa elimu kwa wananchi juu ya namna ya kujikinga na matatizo kama haya na nini kifanyike pale ambapo moto ama matukio kama haya yanatokea.
Tusifungie watoto wetu ndani na kuwaacha na kutokujua mtoto anakuwa anafanya nini mle ndani pindi unapomwacha. Kwa hiyo kitu kingine, namba yetu ya dharura haifahamiki katika mtaa huu. Namba yetu ya dharura, kuna mtu hapa anaofahamu namba yetu ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji? Hapana. Namba yetu ni moja tu na ni rahisi sana kuikariri. Namba yetu ni 114.
Hiyo namba unapiga muda wowote, na namba hiyo ni bure, mtandao wowote unaweza ukapiga muda wowote. Namba hiyo hauhitaji kuweka vocha. Hiyo namba ukipiga 114 haimaanishi kuna mwingine nikisema 114 anajua ni moja moja hadi zifike 4, ni 114. Tumeelewana? Tuweni makini tunapopata majanga haya. Kitu kingine, ushirikiano unahitajika. Unapoona mwenzako kapata janga, sio amependa, tuwe na ushirikiano kwa kumsaidia mwenzetu. Pia upendo utawale kati yetu, kwa sababu kila mtu hajui kesho yake. Leo kwa mwenzio, kesho hujui, labda inaweza ikakukuta we mwingine. Kwa hiyo cha msingi tuwe tunasaidizana, upendo utawale, na tuendelee kujulishana katika matukio haya pindi majanga haya yanapotokea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huu anawapa rai wananchi wa eneo hili kuwa haraka na kupiga namba za simu 114 kwa ajili ya kuwapata jeshi la zimamoto na kuja kuzima moto kwa haraka pale matukio kama haya yanapotokea. Lakini pia wananchi wa eneo hili kupitia mwenyekiti wa maafa wanaiomba serikali kumwangalia mama huyu kwa jicho la pili ili kuweza kumpa msaada wowote ambao wangeweza kumpa.
Na niseme tu kwamba tumekuwa watu wenye kusahau na hatushiki vitu hivi. Ni kama miezi miwili mitatu limetokea tukio kwa mwenzetu, na maafisa wa polisi walisema kwamba namba za dharura wakatutaarifu tukawa nazo, lakini tunasahau ni 114, tena unapiga bure. Kwa hiyo mimi niombe sana sana kwamba hili limetokea, lakini pia kwa wazazi tunajua wanetu pengine tunawapenda sana, lakini niombe unapokuwa unatoka jaribu kuacha mazingira ambayo yako sahihi. Acha mlango wazi, kwa maana kwamba huwezi kujua nini kitatokea. Leo hii kama singekuwa kaka kuwahi, tungekuwa tunapoteza uhai wa mtoto. Lakini nimshukuru Mungu na kaka ambaye amewahi katika swala hili. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuwe na tahadhari tunapokuwa tunatoka kwenye nyumba zetu.
Naomba uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, chama chochote kile cha serikali ambacho naomba kitoe, kama vile mkuu wa wilaya pamoja na watendaji na diwani wetu pamoja na mbunge. Kwa hiyo tunaomba kwa taarifa hii mjaribu kutushika mkono. Huyu mama anakaa peke yake na vile vile ana watoto zaidi ya 4. Hali yake kama ya maisha yake ni ngumu. Kwa kweli tunaomba tu taasisi zote, serikali yote itushike mkono. Na jinsi ya kuweza kumpata, nitataja namba yangu ya simu ambaye atakayeweza kuamba kuna nitu wasiliane naye aweze kutoa mchango kuweza kumsaidia huyu mama. Namba yangu ya simu ni 07 17 92 72 53. Ukitaka kutuma itakuja jina linalotambulika Joseph A Mtakayote.
Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Nilikuwa na MD6 Mtakatifu kama director, pamoja naye Allen Sniper kama cameraman wa siku ya hii leo. Kutoka hapa Nyamazobe jijini Mwanza, asante na kwa heri kwa sasa. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, Flyer, company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.